Kwa tabia ambazo tumeziangalia. Je, unafanana na Mungu? Ni mwaminifu wewe kwenye ndoa yako, kwa mchumba wako, kwa mume wako, kwa wazazi wako? Ni mwaminifu wewe? Je, umekuwa ni mkweli au ni mwongo? Mara kwa mara umekuwa ukidanganya? Je, wewe ni mwema? Je, ni mwaminifu? Maana hizo ni tabia za kiungu. Kama hauna, maana yake umekosa sifa za wana wa Mungu. Unahitaji kurejea na kuzaliwa upya ili mfananie Mungu aliye hai. Funika macho yako. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Hebu inua mikono yako juu. Unataka kufanana na Yesu moyo wangu. Oh, nataka kufanana na Yesu moyo wangu.
Nataka kufanana na Yesu moyo wangu.
Oh, nataka kufanana na Yesu tabia yangu.
Nataka kufanana na Yesu tabia
Tabia yangu, tabia. Hebu inua mikono yako, mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, nataka kufanana na wewe. Yawezekana hujafanana na Yesu. Inawezekana maisha yako na hizi tabia ambazo nimezifundisha, tabia za kiungu hazipo ndani yako hata moja. Mwambie Mungu, nataka kuwa na tabia kama zako Bwana. Nataka nikufananie wewe Bwana tabia yangu. Nataka nikufananie wewe Mungu ambaye umenizaa kwa mara ya pili. Nataka nikufananie wewe Bwana maisha yangu, tabia zangu nikufananie wewe. Mwambie Bwana aliye hai, nataka nifanane na wewe Bwana. Tabia ya tabia yangu, nataka kufanana nawe Yesu, tabia ya mwenendo. Ukiwa umeshika mkono wako kwenye moyo wako, unapokwenda kuomba, hebu shika kwenye moyo wako mkono wako mmoja, shika kwenye moyo wako mkono wako wa kuume, shika kwenye moyo wako. Nataka nikuombe sasa asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, na wewe mwenyewe omba binafsi. Kama kuna mahali tabia zako hazikufanana na Yesu, hazikufanana na Mungu aliye hai, mwambie Bwana achilie tabia ya kiungu ndani yako. Mwambie Bwana achilie tabia ya kufanana na yeye. Mwambie achilie tabia ya ukweli ndani yako. Mwambie achilie tabia ya uaminifu ndani yako. Mwambie achilie tabia ya upendo ndani yako. Mwambie achilie tabia ya ukweli na wema ndani yako. Mwambie achilie tabia ya haki ndani yako. Mwambie achilie tabia ambazo Mungu aliyetu alionazo, achilie kwenye moyo wako, achilie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninawaleta watu wako hawa Bwana ambao asubuhi ya leo Bwana wamesikia neno hili Bwana, na yamkini walifika mahali Bwana tabia zao na mienendo yao haikukufanania wewe Bwana. Ninawaombea sasa Bwana, neema yako Mwokozi, tabia za kiungu Bwana zikaingie ndani yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ingia ndani yake tabia ya ukweli, ingie ndani yake tabia ya uaminifu, ingie ndani yake tabia ya upendo, ingie ndani yake tabia ya haki, ingie ndani yake tabia Bwana ambayo Mungu ya ukali wa kimungu, ingie ndani yake katika jina la Yesu. Tabia ya kuchukia dhambi ingie ndani yake katika jina La Yesu Kristo. Tunatamani Bwana tukufananie wewe, tunatamani Bwana tufanane na wewe Bwana, maana Mungu najisikia vizuri wana wako wanapofanana na wewe, watoto wako wanapofanana na wewe, mienendo yao na tabia zao wanapofanana na wewe, unajisikia vizuri Bwana. Ninawaombea sasa Bwana, neema yako Mwokozi ikawe juu ya kila mmoja, tabia zote ambazo ni njema zikawe ndani yao katika jina la Yesu Kristo, zikawe ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wale waliopoteza ukarejeshe tena upya, wale mahali alipopoteza ukarejeshe tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana kanisa lako likawe ni kanisa lenye kukufanania wewe, likawe ni kanisa lenye tabia na mfano wako Bwana. Hata mataifa wanapoona wajue ya kwamba hakika Bwana uko pamoja nasi, hakika Bwana uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Hakika Bwana uko pamoja nasi. Wakati mwingine tumetumia shuhuda nyingi, lakini kumbe Bwana, kama hizi tabia zingekuwa ndani yetu, wala Bwana ungejidhihirisha wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, lisaidie kanisa lako kuishi katika hali ya utakatifu, kuishi katika hali maisha Bwana ya kukupenda wewe Bwana, kuishi katika tabia ambazo Bwana wewe uko nazo, ili Bwana tukufananie wewe katika mambo yetu yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, ninaombea neema yako Bwana asubuhi ya leo, kila aliyesikia neno hili Bwana ukambariki, ukamuinue, ukaseme naye katika jina la Yesu, ukatembee naye kila mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, wewe unapendezwa na kanisa lako, likiwa ni kanisa lisilokuwa na ila wala mawaa, likiwa ni kanisa ambalo Bwana ni lenye picha na mfano wako Bwana na tabia zako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe kukufanania wewe katika mienendo yetu, katika tabia zetu, katika seri zetu, tukufananie wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu sana, ambaye Bwana huachi kutuelekeza, kutuonya katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi.